Yesu Kristo alikuja akafa kwa ajili ya dhambi zetu.
Eewuo apa Yesu Kristo neye tenkaraki ng'ok ang'.
Na anataka sisi wote tuokolewe.
Naa keyieu apa sinye nitajeuni iyiook pookin.
I have to drive 81 kilometers to go to Torosei.
Basi
Well, I appreciate the last 1 year the road has improved.
Hapa kuna chakula tulikuwa tunapeana hapa kwa ya Catholic Relief. Tuliomba chakula kusaidia hawa watu ambayo wanakuwa na njaa mingi wakati wa kiangazi.
Tulikuja hapa 1966 tukiwa na dada wadogo kutoka nchi za Ufaransa, wale wazungu, lakini they were Kenyan by nationality.
Primary evangelization. Kanisa yetu ni hii, unaona hapa? Hapa ndio tumesherehekea Jumatano ya Majivu.
Ninye enkoitoi nikipuoyie shumata iruko enkanashe iruko olalashe tasho tenkirukoto nabo nimigusugus Yesu osabibu Yesu ninye ewang'an Yesu ninye enkoitoi nikipuoyie shumata.
Tunajaribu kuingiza nyimbo za Kimasai ndani ndio wasikie hata wao wako pamoja na sisi, lakini mahubiri nini kila kitu ni Kiswahili tu.
Na kazi ya Mungu mimi nimeona ukijitolea hakuna, you don't lose. Ile kitu umetoa ukisaidiana na mambo ya kanisa, hiyo hakuna kitu umepoteza.
Wale wanaingia waende kule ndani hata kama kuna shida, maana ni kule tunahitajika kuleta Injili.
Kajiado Parish started as an apostolate for the railway staff. The first record can be traced back in 1918, when the Holy Ghost Fathers visited the then Kajiado district. The parish would later get vibrant Christians, leading to Bishop Collins Davis celebrating Mass in 1960 in a community hall.
Niliulizia kwa watu wakaniambia hakuna Catholic hapa. Nikakaa tu basi bila kwenda kanisa. Nilikuwa nimeajiriwa hapa hospitali. Nikakaa bila kwenda kanisa. Nikapata mtu mmoja akaniambia kuna kijana anasemaga ni Mkatoliki na anakaa huko kwa DC. Akanipeleka pahali kanisa iko. Nika nyumba ilikuwa ya matope tu. Kanyumba ya 10 by 10 ilikuwa ya matope tu. Na huku juu imepigwa ile mabati ya madebe. Sasa tuliendelea hivi mpaka bishop alipokuja, huyu Bishop Collins ndiye alitukuta akaona pahali tunafanyia. Aliona nini na yeye wakati anakuja anaenda kwa Railway Hall. Wakati anakuja kutembelea Kajiado anakuja Railway Hall kufanya misa hapo. Anapata Wakristo wachache kwa sababu wengine hawakuwa wanataka kuja hiyo kanisa kwa sababu ni kadogo na hakana viti. Kwa hivyo tuliendelea hivyo, ndio akaona hiyo mashida akaja akaanzisha classroom hapa kwa shule hii township. Akaanzisha classroom moja. Mwaka 1962 ndio watoto walianza kuja.
Tulianza kwa classroom Kajiado Township. Kulikuwa hakuna kanisa, lakini Bishop alikuwa na kanyumba yake. Bishop Davis alikuwa na kanyumba yake kadogo, lakini kabla hiyo na kabla ya sisi wadogo kufika, kulikuwa watu wanaanza kuombea kwa hall huko Lelwi. Lakini sisi wakati tunakuja tunaanzia kuombea classroom ya Kajiado Township.
Wale walikuwa wanakuja kanisa ni wale wanakuja kwa makazi huku, wanarudi wanaenda. Sasa wenyeji ndio hakukua, kwa sababu wenyeji walikuwa wamechukuliwa na kanisa hizo zingine, hawakuwa wanaelewa Catholic ni kanisa gani.
The Little Daughters of Jesus played a big role in influencing the spiritual growth of the Christians as early as 1966. They adapted the nomadic nature of the community Bringing them closer to the gospel, living their life and offering support to the people are some of the things that brought them to the church.
Sisi si watu wale wa kufundisha, tunafundisha na maisha yetu na kazi yetu. Sasa tukagawanya mara mbili, two fathers wakawa naasho mailo 9 na sisi tukahamahama kuhamahama na Wamasai ndani ndani, wanyama kitu gani yote huko ndani. Sasa wakati waliona tulikuwa na ng'ombe na tulikuwa na tulijenga nyumba. Sasa sisi hatukueleza maisha yetu tena. Sasa walisema hawa si wazungu, enkanachira kutiti e Yesu, ni dada wadogo wa Yesu, ni dada zetu.
Rĩu nĩ ndagĩire na abuasi aingĩ tondũ rĩrĩ, nĩ ndĩretĩkio. Na nĩ ndĩretĩkio tondũ ona ndamera irio nĩ ngũmũrehera. Na to icio ciarĩ cia Gathoreki ndamaheaga, nĩ ndamaheaga cia thirikari.
Through the church tulikuwa tunapata misaada inakuja hapo Ngorika, tunaita apart from Wakristo tunapea watu wote wale wako karibu na kanisa, lakini upande ya shule ndio mimi najua sana imeshikilia.
Mwanadamu hawezi itarudi kwa wewe. Huzuni na kuliamini Injili. Mwanadamu anaweza.
Today, the diocese is pressing on to evangelize all the areas of Kajiado Parish. We travel to the southwest of the parish to an outstation bordering Tanzania, Torosei. It is a market day, and for the community, church can come later.
Tayu, tayu ola salino, taiki olaitoriani Enkai.
We join the congregants under this tree. It happens to be on Ash Wednesday, but we have a handful of people, majority being children. No one receives the Holy Communion here, but they engage the priest to bring for them a catechist who can take them through catechism.
We drew the program of Ash Wednesday yesterday. And then when they saw it, they said, Father, you have not included us in Ash Wednesday. And I had now to look into that. And so, but driving one way, 81 kilometers to Torosei. But I have to go and minister to them.
Bwana Mungu Mwenyezi, twakuomba ubariki mahali hapa ili watakao ombea mahali hapa wawe na afya mwilini na rohoni.
The good news is 2 acres of land were donated, and this became a good day for the priest to bless it.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
In their brief meeting, one of them was fronted to be a catechist, and some arrangements will be made for him to get the necessary education.
This primary evangelization, hata Kiswahili hata Kimasai waongee yote, hakuna ile wanaweza jibu. Lakini kwa neema ya Mwenyezi Mungu watazoea. Sasa hawa ni Wakristo wangu, unaona hawa tulikuwa nao na wiki ndio umewapata by the way. Na ni siku ya soko. Umeona wamekuja hapa. Nashukuru Mwenyezi Mungu nikija hapa napatanga kama 20, which is a good number. Yes, na umeona hata kuna wazee watatu, wanne and so on. This is very good. So hatukufi hata umeona hakuna hata sadaka. Lakini tunakuja. Sasa hizi mmoja amejitolea kuwa volunteer catechist na hajui. Lakini amependa tu. Lakini wamesema nitume catechist ambaye ni train. Na kwa parish niko na makatechist 16. So saa hizi wamesema watatafuta nyumba ya kuweka mahali tunaweza weka hiyo catechist afundishe huyu mwingine.
Tukipata kwanza catechism Masai wapate makatekist ambao wataingia ndani kwa roots, ni rahisi kufanya nini, na hiyo ndio tungeomba wakati huu tu, although si rahisi kupata mapadri wa Masai, mapadri makatekist wa Masai si rahisi, kwa sababu nayo desturi zetu, culture nini, kuna vile inafungia watu wengine.
Hata wa leo hakuna wenyeji wa Catholics wengi, ni wale tu wametoka pahali ingine wakaja kuwa wenyeji hapa wakaingia Catholic. Unajua kukiwa na pastor Masai atavuta wengi. Nafikiri hiyo ndio ilivuta wengi.
We are looking forward for missionaries who can be able to take over Elang'ata was as we go to Magadi. That's the long stretch that needs missionaries there. We are lucky we have in Bissil, we have missionary servants of St. Francis de Sales. At least they are doing a good job on Motian, they have opened there.
Ngoile, they have opened there. Kumpa, they have done something. And Ngaruni, they are going there. But Torosei, Longosua, all that area needs, is really primary evangelization. Not only that, you go to Elang'ata was about a month, less than a month ago, I went past Naudot in a place called Olontoi. Olontoi, I was praying under a tree.
Watu wa Kajiado, ninaona hiyo mwamuko, wanasema hii kanisa ni yetu. Na wanaweza kusaidia kutuma father asimame. Lakini haitoshi kwa kufanya hii father aendelee kule mbele, maana viwango ni nyingi na kule ndani hakuna income inakuja ya kutosha, hakuna. Kwa hivyo tunahitaji labda tunaenda miaka ingine ili watu na wavigago wakue Wakristo wa kujisimamia. Ikiwa viwango 5, 6 wanajisimamia, basi kanisa itajisimamia.